Ndio hao tumesikia hawa 10 ambao walikuwa wametoka kijijini huko walikokuwa wamefichwa, sio kufichwa, wamewekwa tu, wanakwenda kutafuta chochote, wanakutana na Yesu na wanamwomba Yesu, tusaidie tupone. Yesu anawatuma kwamba kuhani, nendeni, kwa sababu wakati ule hawa mapadri walikuwa ndio kila kitu, ndio madaktari, ndio mahakimu, ndio kila kitu. Wakishasema umepona, basi waliweza kurudi katika jamii. Wakisema hapana, basi walibaki katika kijiji chao hicho. Naomba tuweke nukta hapo. Ndugu zangu, sisi wote tukijichunguza kwa ndani kabisa, kila mmoja wetu ni mkoma kwa namna fulani. Kila tunapotenda dhambi tunakuwa wakoma kiroho. Na mbaya zaidi, kama unamkosea Mungu halafu hufanyi lolote, unakuwa hangaiki kutubu, kutafuta msaada, kumrudia Mungu, inakuwa ni kama ukoma unavyokaa taratibu, unakuwa tu mpaka unafika mahali hali inakuwa mbaya. Mmeshawahi kujiuliza kwa nini watu wengine wakipata changamoto kubwa wanaweza wakaachana nayo, wakatafuta mbinu mbalimbali wakatoka katika shida zao, lakini wengine wakipata shida wanaishia kuondoa maisha yao, kwa mfano kujiua. Wengi tu nasikia. Kwa nini inakuwa hivyo? Unakuta ni mtu ambaye yeye mambo yake anajilundikia ndani tu, nafasi ya Mwenyezi Mungu haiko kiwazi kivile. Kwa hiyo anapofika mahali anagonga ukuta, anaona hakuna msaada mbele, ndio watu wanajinyonga au kuua hata familia yote. Na inatokea sana, usifikiri ni wengine tu, inatokea sana. Sasa nataka kusema nini? Kituo hiki moja ya kazi yake ni kutusaidia tusije tukafika mahali tukajigonga kiroho kwa kukosa msaada, kwa kukosa mtu wa kutushauri, kwa kukosa mtu wa kutusaidia kiroho, ikiwa ni pamoja na kupata sakramenti ya maungamo na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana mwanzoni pale nikasema nashukuru Mungu Karmeli imekuja kwetu, na naamini itatusaidia sisi wote mlio majirani na mlio mbali, ili daima ule ukoma wa kiroho uwe unasafishika, tunakutana na Kristo mara nyingi zaidi, na hivyo hali yetu ya kiroho inakuwa nzuri. Na ndio maana nikasema hiki kituo bwana ni cha wote. Nikataja masista, nikataja mabrother, nikataja mapadre, nikataja familia, lakini hata makundi ya Kikristo. Ni wanakwaya. Ni wanakwaya wangu wapendwa sana, mnaimba kama chiriku wazuri. Hebu niambieni, mliwahi kukaa kama kwaya mkasema leo tunakwenda kukaa mahali tutafakari pamoja? Sio kula pilau tu, kusali. Mmesha kufanya? Nyosha kidole juu. 0. Sasa mahali hapa ndio penyewe, ndio petu, tumepapata. Jamani, tutapatumia ndio hapana? Na sio kwaya tu, kuna makundi mengi, kuna WAWATA, kuna WAKA, kuna nani tena? Nani tena? Nani tena? Nani tena? Nani tena? Sasa wote mje hapa, sasa ndio nyumbani kwenu, mje muondolee ukoma wetu ili tuende vizuri kiroho. Tuko pamoja eh? Makofi mengi tena kwa mapadri kwa kutengeneza mahali hapa. Wakoma 10. Hebu turudi kwa wakoma. Wako 10 na injili inakazana na yule mmoja aliyerudi kushukuru. Hebu tumwache huyu aliyekuja kushukuru, tupambane na wale 9 ambao hawakuja. Mnafikiri kwa nini hawakuja? Walikuwa wabaya sana? Hawakuthamini kile ambacho wamefanyiwa? Walikuwa na sababu. Na kwa namna yao ya kufikiri zilikuwa ni sababu nzito. Kundi moja walijiuliza hivi, siku ile tulipoponywa, tulipokutana na Yesu akatuambia twende tukajionyeshe, tukapona. Kule kambini tuliacha wakoma wengine wangapi? Jibu likawa rahisi, tuliacha wakoma wengi sana. Sisi 10 ilikuwa tunakwenda kutafuta msosi huko, bahati yetu tukakutana na Yesu. Bahati. Sasa kama ilikuwa bahati yetu, wewe ukipata bahati unakwenda kushukuru sababu gani? Si bahati yako. Ni kama jamaa. Wewe ukipata bahati si bahati yako. Unasema bahati, nilikuwa na bahati leo. Mara ngapi tunasikia? Kwa hiyo na wao walijiona wana bahati. Kwa hiyo kurudi kwenda kushukuru. Kwanza hata wazo hawakupata. Ni bahati yao. Ndio maana hawakurudi. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili ni wale ambao baada ya kupona walijitazama, wakatazama na wenzao waliowazunguka, wakasema kabla hatujaponyeshwa tulikuwa tofauti, tunahangaika, tunateseka, sisi wachache. Tumepona, tumefanana na ninyi wote. Kwa hiyo kupona kwetu kwa kweli ni haki. Sasa tunarudi katika hali ambayo tulistahili tuwe. Kama ninyi mnashukuru Mungu kama mlivyo, hamjashukuru sababu mko hivyo. Mnajikuta mko hivyo. Ni haki yenu, si ndio? Na sisi tumepata haki yetu ya msingi ya kuwa kama ninyi. Kwa hiyo ndio maana hawaendi kushukuru, ni haki, wanaona ni haki yao. Kundi la pili. Kundi la tatu walikuwa ni watu ambao wamekaa kule kijijini kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanapopona, la kwanza wanalofikiria ni familia zao. Hawajaona wake zao miaka, hawajaona watoto sijui nini. Sasa kiherehere cha kwanza, pum, nyumbani bwana we. Hey, nikamwona mke wangu na watoto wangu, jamani wanione na mimi nimepona, waache kupata uchungu. Sasa wapi na wapi kurudi Yerusalemu kwenda kumwambia yule jamaa, wapi na wapi? Na waliona wako sawa. Kundi la tatu hilo. Kundi la nne ni wale ambao walifikiri labda ingefaa kwenda kwa huyu yule jamaa, labda ingefaa. Lakini hapa tulipo na kule Yerusalemu tuliko watu mbona mbali sana. Hiyo gharama itakuwaje? Analipa nani kwanza? Alipe nani? Kwa hiyo kaka, huyu mmoja tu wa mwisho ndio ambaye hakufikiria hayo. Sasa sisi hapa tuko hapa leo, ndugu zangu, tumeitwa na waheshimiwa wangu hawa. Asanteni sana wapendwa, mnajisikia furaha. Ninyi nanyi mngeweza kufanya hii siku ya leo isiwepo, na kwa sababu hizo nne nilizotoa zingetosha kabisa kuwepo siku ya leo. Mngeweza kusema kwamba tuko hapa Dodoma tumejenga, kwa kweli ni bahati yetu tu. Mngeweza mkajilinganisha na mashirika mengine mkasema tunafahamu shirika moja, kuna shirika moja, kwa mfano kuna shirika moja limekuja hapa jana kwangu. Wanatamani sana kuja Dodoma lakini hawana pa kuanzia, hawana chochote. Wananiambia sasa askofu tunafanyaje? Nyie mkijilinganisha mtasema sisi tuna bahati bwana, tumeshaingia Dodoma. Kwa hiyo kama si bahati yetu, kwa nini tufanye misa ya kushukuru? Sisi bahati yetu tu. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Mngeweza hata kusema gharama watu waite kwanza matenti shilingi ngapi mmelipa? Nitaongea baadaye. Alafu msosi watu wote hawa nadhani watapata chochote eti baada ya misa. Ukipiga mahesabu hayo ndugu yangu, mkuu wa shirika anasema, "Hey bwana we, inatosha tu. Ndugu zangu wanashirika, tuje tuone nyumba yetu mpya tuishie." Ingewezekana kabisa. Lakini mkasema hapana, pamoja na gharama, pamoja na nini, lazima tuseme asante kwa Mwenyezi na tuwaite na majirani zetu na wapendwa wetu, tuje pamoja tumwambie Mungu asante. Basi jamani, tushirikiane nao kumwambia Mungu asante, Mungu asante. Tunasema asante pamoja nao. Lakini sasa niombe kila mmoja wenu ajichunguze katika hilo. Nikiwa mtoto nilimfahamu bibi mmoja hivi, mpagani, alikuwa hajabatizwa. Bibi alikuwa jirani. Sasa akiamka asubuhi, yule bibi alikuwa anatoka nje, anatazama jua, alafu anatema mate huko juu. Ah, Mungu, Mungu asante, Mungu asante, Mungu asante. Sasa kama watoto kwa tunamshangaa, wewe bibi unafanya nini unajitemea mate? Anasema, ah, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu nimeona jua, ndio maana nilitazama jua.
Kila siku. Nani aliamka leo asubuhi akatazama jua kama Mungu asante kwa ile jua? Manovisi. Nani kati yenu aliamka leo akasema Mungu nashukuru bado kuna upepo naweza nikavuta? Kila kitu tunaona mbona ipo, mbona ni kawaida. Kama wale walioacha kuja kushukuru. Mbona hii hali ya hewa ipo sasa? Na ulipoamka asubuhi ndugu yangu kaona mke wako bado yuko pale pembeni yako. Ulishukuru Mungu kwa kuwepo mke wako? Nani kati yenu amewahi kuleta shilingi 10,000 kanisani akamwambia padre, naomba namshukuru Mungu kwa mke wangu mzuri bwana? Nani kati yenu wanaume? Nyosha mkono juu. Ukaomba misa, ukasema shukrani kwa Mungu kwa sababu ya mke wangu huyu, kipenzi changu, ubavu wangu. Padre, soma misa bwana. Namshukuru Mungu. Nani? Nani? Ah, jamaa ananiambia mbona huwaambii hawa? Anamfanyia mke, askofu sema na mke wangu mbona hajaniombea? Kwa hiyo wapendwa, tuna mengi sana ambayo tunatakiwa tushukuru Mungu, mengi sana. Lakini tunasema au tunasema ni haki yetu, bahati yetu, au tunaona ni kawaida, au tunaogopa gharama. Hivyo naomba tujifunze kwa mababa na yule mmoja aliyerudi kushukuru Yesu. Tuwe watu wa kushukuru jamani, kwa kila kitu, kwa kila kitu. Wana kijiji hapa wangapi mko majirani jirani? Hebu onyesheni mikono hapa. Hakuna majirani hata mmoja? Wanaogopa kunyoosha, wanajua nitashusha bomu. Basi sishushi bomu, msiogope. Ninyi majirani mmeshawahi kushukuru Mungu mkaenda mkasema, Baba Padre, tunafurahi kwamba eneo letu tumekuwa na watawa, tumekuwa na masista, kuna lile shule kubwa na hawa jamaa wamekuja hawa mapadre. Basi Baba Padre, leo bwana tushukuru Mungu kwa uwepo wao hata nani? Hamna. Nasema si wapo tu. Sisi wapo tu. Katika mengi tunafanya hivyo. Basi naomba kwa nafasi hii tuwe watu wa kushukuru. Na tunaposhukuru basi tumwombe Mungu aendelee kutupa baraka nyingi. Nimalize kwa kuomba wana kijiji hapa jirani kwamba kama nilivyoanza kwamba hili ni eneo la sala, niwaombeni msaidie mazingira hapa yawe ya sala pia. Nikuombe sana. Naona nyumba bado hazijawa jirani sana, lakini najua watajenga na watakapokuja waambieni wakati askofu akiwa hapa kubariki hii nyumba, aliomba wanakijiji wasaidie eneo hili, hali yake, atmosphere iwe ya sala kama inavyotakiwa. Kama kuna kundi la sala hapa ndugu yangu, na unafungulia Bongo Flava kwa sauti ya juu kabisa, unatunyanyasa, si ndio? Mkawaambie wengine wote. Naomba sana tufanye mahali hapa pawe mahali pa ukimya, mahali pa sala, ili wote watakaofika hapa wasali, wapate baraka, kujumba wenyewe, familia zao na taifa lote la Mungu, ikiwa ni pamoja na sisi wote. Tumsifu Yesu Kristo.